Huku taifa likijiunga na ulimwengu kusherehekea ama kuadhimisha siku ya vijana duniani, vijana katika kaunti ya Kajiado wamehimizwa kutumia nafasi kwenye mitandao ya kijamii kubuni fursa zaidi za ajira. Maadhimisho yaliyosherekewa katika uwanja wa KCB mjini Kajiado ukitumia fursa ya kuendeleza mazungumzo haya na vijana. Robert Masai anaarifu zaidi kutoka Kajiado.
Vijana walijitokeza katika mji wa Kajiado kujiunga na wenzao kote duniani kusherehekea siku ya vijana ulimwenguni. Kauli mbiu ya mwaka huu ikisisitiza haja ya vijana kukumbatia nafasi za mitandaoni kuongeza fursa za kujitegemea. Waliozungumza kwenye hafla hiyo akiwemo gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akishikilia himizo hilo kwa vijana.
Siku hizi ukiimba unalipwa, ukifanya mzaha na utani na kuchekesha watu unalipwa. Inaitwa usanii na talenta mingi mingi. Mimi ningependa kuwaomba leo tukisherehekea siku yenu, open your eyes, mfungue macho yenu because opportunities abound. Ni vile tu tuwaombe, vile ule mwimbaji wa kwanza aliimba akisema mambo na shetani nimeachana nao, mambo ya dawa ya kulevya nimeachana nao, mambo ya sijui sio mzuri nimeachana nayo. That is good. You only need to protect yourself from that danger.
Wanasema mitandao imetoa fursa kupitia kwa ujuzi na talanta mbalimbali kwa vijana kupata posho, baadhi ya vijana wakieleza namna wanapata mapato kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Content iko mingi sana, so as long as you have a phone, content nayo utatafuta tu yenye tu ita come through, lakini pia lazima kuwe creative kidogo. If you want to get a following and to work with brands, lazima pia kuwe creative kidogo.
In the verge of economic crisis, where we are saying that we have no money, the government has no money, there are no jobs. How about we create our jobs? How about we use the skills that we have, the knowledge that we have, the talents that we have, and put them and craft them in such a way that you sell your products online and you're able to reach a wider market.
Tumeona kuwa vijana wanafanya biashara zao kutumia TikTok, kutumia Facebook, Instagram.
Hata hivyo, vijana wanasema licha ya kukumbatia fursa za mitandaoni, ukosefu wa miundombinu bora ya kuwawezesha kutumia mitandao ya kijamii ndilo tatizo kubwa ambalo bado linawapiga chenga.
Ile challenge tuko nazo kama youth, kuna issues za employment, tunaambiwa hizi digital jobs. Yes, digital jobs zinalipa vizuri, but you find that kuna challenges kwa ground, like hata ku access hiyo network, hata hiyo wifi kwa hizi center zetu inakuwa shida pia.
I guess that if the government invests in Wi-Fi, it will be very easy for people to access internet at their own space, at their own disposal.
Unafaa kutu equip na skills na knowledge. Kuna vijana ambao hata sasa wakijua kufanya kitu kama editing, ukifanya kitu kama transcribing, ukifanya vitu zenye zinaweza tu kusaidia, unaenda you source work from outside, inaweza kusaidia sana. So please government, Kajiado County, enable us kuweza kujua hizi vitu.
Maadhimisho ya mwaka huu yanajiri wakati suala la ajira kwa vijana inaendelea kusalia changamoto, mitandao ya kijamii kuendesha biashara, kuonyesha talanta na ujuzi ikionekana mojawapo ya suluhu kwa changamoto hiyo. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.